Oh yeah.
Unafanya vizuri, ngoma zako ni kali sana. Karibu sana kwenye The Spark.
Shukran sana. Oh yeah.
Hii ngoma bwana, ndo nafikiri na mimi nitaiongea leo kwa mara ya kwanza kwenye show. Nakumbuka wakati inatoka kuna ka situation fulani nilikuwa nakapitia, kwa hiyo iliniliza sana.
Yeah.
Iliniliza sana, so hongera sana kwa sababu ujumbe ulifika sehemu husika, ngoma ilikuwa ni kali sana.
Of course. Yeah. Kubwa sana.
Lakini pia story, nimesikiliza story nyingi sana za wasanii, zinakuwa ni tofauti na kwa upande wa Mo Music.
Yes. Yeah.
Wasanii wengi unakuta kwamba wamefanikiwa kuachia ngoma ambazo zikafanya vizuri, lakini baadaye wakazalisha hit song ndo wakaondoka. Ila kwa Mo Music ilikuja kuwa tofauti, yani yeye pap, basi nenda hii hapa, dude likaondoka.
Kibati. Yeah. Yes.
Na nakumbuka kuna interview nimecheki, unasema kwa upande wako kutegemea kabisa kama itakuja kuwa hit song. Kurudi pia ilikuwa kidogo kuna kama kanamna fulani, kwa sababu tulikuwa tupo chuo, lakini all good, tumefanikiwa kufanya project kali.
Yeah. Sure. Yeah.
So tungependa kujua experience ambayo uliipata kwa wakati ule.
Of course ni experience ngumu kwa sababu yani ni kama ustaa unakuja bila kufahamu, unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo obviously, alafu ukizingatia nipo kwenye taasisi kubwa ya chuo ya watu wengi. Kwa hiyo obviously ilikuwa ni bebe zilikuwa nyingi, marafiki wengi wa design tofauti tofauti.
Asante.
Kwa hiyo ilikuwa ni hard sana kuweza kuhandle the situation. Kwa hiyo nashukuru tu Mungu kwamba nilifed hicho kipindi, lakini niliweza kukua na watu wa karibu ambao waliweza kunituliza.
Okay. Nice, nice. Lakini pia nimekutana na story kijiweni. Si unajua mtaani unakuwa tuna rafiki mnapiga story kwamba bwana Mo Music baada ya hii ngoma design kama ilimtoa kwenye reli kwa sababu ilikuwa ni kubwa, yani mwenyewe ndo kama hivyo umesema ulikuwa ni mwanafunzi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huenda labda angepita njia ambazo alipita wasanii wenzake akaja kuipata hii nyimbo, angekuwa ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania. So hizo ni story za kijiweni.
Yeah.
Kwa upande wako wewe perception iko vipi?
Stories like, okay, story sasa iko poa kwa sababu kila mtu anazungumza. Kiukweli ilinipa wakati mgumu sana kuweza kufikia bonde la Basi Nenda kwa kipindi fulani.
Oh yeah.
Nilitoa nyimbo mbili zikaondoka zote, Almasi na Simama. Kwa hiyo zote ziliyumba. Lakini baadaye nilipata utulivu, ikaja Ntazoea, ikafanya vizuri, Skendo, Bajaji, mpaka sasa hivi kwenye Turudie.
Oh yeah. Okay. No, nice. So yuko na project yake mpya, tutaenda kuicheck kupitia The Spark ya Clouds TV. So cha kufanya nenda kwenye page ya Miss Lolo, drop your comment kwenye status yetu ya leo, nakwambia vitu gani vitatu ambavyo ungependa kuvitimiza mwezi huu hapa wa 11. Shout out kwa D-Boy anakuambia kushinda mchongo pesa. Shout out kwa Felus anakuambia kutembelea mjengo wa Clouds. Karibu sana. Shout out kwa Jackson anakuambia Miss Lolo nikija kushuhudia live kwenye The Spark, afya njema pamoja na kufungua record label. Shout out kwa E-Boy anakuambia afya, ajira pamoja na mwanamke. Shout out kwa Mobi anakuambia afya, kurekodi track mbili pamoja na kuenjoy. Shout out kwa Lamek Lutego. Asante pia kwa Shude anakuambia kuwa mwenye furaha maana upendo ndo kila kitu. Shout out kwa Marin, shout out kwa Glory, shout out kwa Howard, shout out pia kwa Jose anakuambia ni kuwa na furaha maisha yote. Endelea kudrop comment yako kwenye page ya Miss Lolo kwenye status yetu mwezi wa 11 leo mapema kabisa tarehe 2. Vitu vitatu ambavyo nasema kwa upande wangu mwezi wa 11 mimi natamani kuvitimiza. Tuambie kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV. Tuko na Mo Music, mmoja kati ya wasanii wakali wa noma, amefanikiwa kuzalisha hit song nyingi.
Yeah.
Tuko naye hapa na nimesikiliza interview zako nyingi, umekuwa ukiulizwa swali kuhusiana na Good Luck Gozbert, interview karibu zote nafikiri. So kwenye The Spark pia hatuwezi kukuacha.
Yeah.
Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa natamani kufahamu tutegemee ama mpango uko vipi kukuona wewe pamoja na Good Luck Gozbert kwenye project ya pamoja hivi karibuni, for the love of good music.
Anafanya gospel na imempendeza Mungu, ameweza kufanikiwa vizuri. Kwa hiyo sidhani sasa hivi, sidhani kama ana produce nani, ha produce, I mean, nasema ha produce sasa hivi, tunasema secular, nyimbo za secular za dunia.
Za dunia.
Kwa hiyo hiyo lazima uiheshimu pia. Kwa hiyo anafanya manani zake, lakini tumeombeana peace.
Nice.
Kwa hiyo yeah,
Nice. Na ukaribu wenu pia uko vipi?
Mungu anajalia
Tukiachana na hicho ambacho Mwenyezi Mungu amemuita nacho.
vyote, wote tuko sawa, tuko normal na Mungu anaendelea kubariki.
Nice. Nice. Nini ambacho tunaweza kukifahamu ambacho labda hujakizungumza au unatamani kushare na yule mtu ambaye anakuangalia kwenye The Spark muda huu kuhusiana na project yako mpya Turudie?
Kiukweli mapokezi yamekuwa ni makubwa, ni mazuri. Mimi nafikiri ni kwa sababu ya strategies tulizozipanga, namba zinaonekana zinatembea YouTube, mapokezi kwa media tofauti tofauti ni jambo la kurespect sana.
Nice.
Kwa hiyo imetengenezwa na production ya imetengenezwa kwa Nasda Audio pamoja na Franken, lakini video ameshikilia Traveler.
Oh yeah, nice.
Yeah, kwa hiyo Inapatikana kwenye maduka yote ya kuuzia muziki.
Okay.
Kwa hiyo ukienda kwenye Instagram account yangu ya mo_musictz, ukigusa bio inakuletea maduka yote ya kukuzia muziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo utagusa pale inakupeleka kote.
Unyama. So umesema kuhusiana na mapokezi yamekuwa ni mazuri kutokana na strategies ambazo zimewekwa.
Yes. Yeah. Yes.
Strategies mbili ambazo tumetumia kwenye Turudie. Ili tuzungumze na yule ambaye anataka kufanya project yake aiachie, basi at least Mo alipita, hebu nijaribu na mimi.
Sasa hizo ni siri za kambi. Siri za kambi. Lakini tumezingatia sana walaji wa muziki wa kipindi hii.
Okay.
Ndio maana hata kwenye uandishi tulishirikisha baadhi ya watu wengi sana ili kuweza kupata product iliyonyooka.
Nice.
Ndio maana mapokezi yamekuwa jinsi ambavyo tulikuwa tunastahili. Lakini nafikiri kesho kesho kutwa naweza nikudrop ngoma nyingine kwa mapokezi haya.
Wow, back to back.
Yeah.
Shout out kwa Mo Music. Asante na wewe pia kuitazama The Spark ya Clouds TV. Mimi ni Lolo.